Kitu ya kwanza nataka mtu amekomaa, asiwe mwongo. Iwe ni vile mmeongea, yani tuseme mkipanga kitu, iwe ni hivyo. Yani mtu ako serious. Mtu anajua maisha yangu, hata nikitaka huyu maisha yangu kesho itakuwa aje. Si ati kujaribu hiyo ya marafiki ati ya iko hivi, mtu ako serious. Awe mtu anamaanisha kenye anataka kufanya. Awe mtu mwenye anajituma ili hata tukianza kwanza from zero doesn't matter, but mnaangalia the way forward ya kesho itakuwa aje.
Kwa majina unaitwa nani?
Hiyo ni Sakot.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa nakaa Lakisama.
Wewe ni msee wa Lakisama. Nyumbani ushago ni wapi?
Siaya.
Uko na miaka ngapi?
40.
Uko na 40 years.
Say what you wanna say to me now.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Eunice Akoth.
Unaitwa Eunice Akoth. In Jaluo?
Mm.
Ehe, in Nyakanye?
Ugenya.
Nyaugenya. Wow, anja Kisumo.
Mano ber.
Ehe, najua Kijaluo vile Mjaluo bana.
Unaharibu.
So Eunice, hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa nakaa Lakisama.
Wewe ni msee wa Lakisama. Nyumbani ushago ni wapi?
Siaya.
Wewe ni msee wa Siaya.
Ugenya hapo Ukwala.
Eh?
Ugenya, mahali inaitwa Ugenya Ukwala hapo.
Place inaitwa Ugenya Ukwala. Ehe, uko na miaka ngapi?
40.
Uko na 40 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
Kids.
Oh, uko na kids? Uko na watoto?
Yeah.
Wangapi maybe?
Watatu.
Uko na watoto watatu. Vijana, wasichana?
Mixed.
Ehe. Haya, vijana ni wangapi kijana ama?
Vijana wawili, wasichana, msichana mmoja.
Oh, vijana wawili, msichana mmoja. Ehe. Sasa fanya hivi Eunice, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona ulini inbox?
Queen Box.
Yeah. Mbona yani ulini inbox kwa nini?
Wewe. Nilikuwa kwa YouTube. Nikaona zile vitu zinafanyika huko. Ndio nikasema hata mi nijaribu naweza bahatika.
Ehe. Aya, unaweza jaribu, unajaribu nini maybe?
Si niliona wenye hawana ndoa. Kama wanapata ndoa, hata mi niliona nijaribu nione. Yeah.
Ehe. Uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Oh, 5 years.
5 years. 5 years bwana, huja hapa tu umesema unakaa Lakisama, hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya asks.
Ndio alikuwa hapa katikati, but unajua kuna mwenye anaweza sema ako serious, but ikifika anaona imeenda, anaona kumbe hii kitu ilikuwa drill, alikuwa anaona kama ni mchezo mnajaribiana, but inakuja inamshinda.
Oh yeah, aliona ni kama maybe uko michezo, lakini venye aliona iko real akaona akatoroka.
Akatokea. Juu sasa kaanza kuona wale wa kurukaruka nayo, lakini mimi sipendi hivyo.
Sasa fanya hivi Eunice, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same mistake?
Mi kwanza kitu ya kwanza sipendi mtu wa kunidanganya. Mtu mdanganyifu sipendi. Yaani asema hivi leo, kesho ako hivi. Yaani hiyo haiingiani.
So ulipata mtu na alikuwa mwongo. Alikudanganya aje maybe?
Tukipatana aliniambia ndio alikuwa kwa relationship. Akaniconnect mpaka na watoto wake. Akanionyesha mpaka mahali bibi yake anakaa ati waliachana. Na waliniambia ile muda wameachana. Tukakaa tukakaa. So vile tulianza kukaa tukakaa first year, second year. Nikaona sasa anaanza kurudi huko. To make it worse, wale marafiki zangu, wale wamama marafiki zangu. Sasa ndio tena naweka karibu zaidi.
Also ni ile alianza alikwambia aliachana na ndoa yake ya last na after mmekaa kaa akaanza kurudi huko.
Mpaka anamleta kwa nyumba. Sasa unaona kama hiyo ni risk, anamleta kwa nyumba. Si ati anamleta ati amwambie nilioa na ikakuwa hivi na ikakuwa hivi. Anamleta tu. Sasa ule akikuja, najua yeye anakuja na drama, jua yeye anakuja kuharibu.
So mi niliona kama hiyo mambo ya vita na wamama, si marafiki, si ule alienda, ai, mimi niliona kama siwezi juu mahali unataka kana mahali unakaa, una concentrate kulingana na vile unataka maisha yako ikue. Si tena uanze huku huku huku.
Sasa fanya hivi ya Eunice, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Kitu ya kwanza nataka mtu amekomaa. Nawe mtu asiwe mwongo. Iwe ni vile mmeongea, yani tuseme mkipanga kitu, iwe ni hivyo. Yani mtu ako serious. Mtu anajua maisha yangu, hata nikitaka huyu maisha yangu kesho itakuwa aje. Si ati kujaribu hiyo ya marafiki ati ya iko hivi, mtu ako serious. Awe mtu anamaanisha kenye anataka kufanya.
Unataka ule mtu mwenye ako serious. So guys, maze, kama uko hapo nje, unasikia venye Eunice anasema, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Eunice ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Last word. Yaani akuwe mtu anajituma. Awe ni mtu anajituma. Ndio hata mimi ndio sina kazi but najituma. Awe mtu mwenye anajituma ili hata tukianza, kuanza from zero doesn't matter, but mnaangalia the way forward ya kesho itakuwa aje.
Unataka ule mtu mwenye anajituma. So guys, maze, kama uko hapo nje, unasikia venye Eunice anasema. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.